Amen.
Unapokwazika na jambo, jaribu kwanza kurudi magotini, muulize Mungu kwa nini hivi.
Amen. Amina.
Usipende kumkimbilia kila mtu kumweleza.
Amina.
Unaweza ukaua imani za watu kwa sababu ya uchungu ulio nao wewe.
Amen.
Maandiko anasema shina la uchungu lisije likachipua likawaharibu watu wengi.
Amina. Amina. Yes.
Kumbe huwa linachipua, kumbe huwa linatembea.
Amen. Kabisa.
Na leo hii tunaona kuna mtu mmoja ameumizwa na kitu fulani, badala ya kurudi magotini amuombe Mungu lile jambo liishe, ameshirikisha watu wengi, uchungu umewatawala.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo hata wakiwa ndani ya ibada, uchungu ule unakuwa ni kizuizi cha wao kufunguliwa.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jaribu sana kukataa roho ya uchungu. Hata kama uliumizwa na mwanaume alikuzalisha huko, kuna watu wengi sana wamezalishwa na wanaume alafu sasa hivi wameacha, hawataki kuolewa.
Amen. Amen.
Anasema mimi kuolewa haiwezekani, kama wanaume wenyewe wanafanana hivi hivi.
Amina.
Sasa anaenda anaeleza na wadogo zake, anaeleza na marafiki zake, shina la uchungu linawapata, na wenyewe wanasema nikikumbuka ya dada
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
hamna kuolewa hapa.
Amina. Yes.
Linawasumbua watu, linatembea, linazidi kuharibu watu zaidi na zaidi.
Amen. Amina.
Jaribu ukiumizwa na jambo, mlilie Yesu.
Amen. Amina.
Usiende kulilia wanadamu.
Amina.
Haleluya.
Amina.